Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Noma sana. Sasa hivi kitendo cha kuolewa kwa wasichana ambao wapo kwenye industry imekuwa kama fasheni tena. Unajua zamani alikuwa anaogopa sana kuolewa. Tulikuwa hatujui kwa sababu gani. Ukimkuta msichana kaolewa ambaye anaigiza au anafanya muziki inakuwa ni kipengele sana kizito kuanzia enzi na enzi ambazo watu walikuwa wanafanya muziki way back huko, akina Wema Sepetu, yeah. Unaona akina Irene Uwoya wazee waliokuwa na ndoa lakini baadaye ikaja ikavunjika, njoo mpaka kwa kina Shamsa Ford. Wako wengi sana ambao walikuwa wanaogopa sana kuingia kwenye ndoa, lakini for this time around inawezekana labda ni kama Mungu amefungua milango kwao, umeelewa? Kama vile ambavyo alifungua milango mwaka jana kwa wasichana wengi wa Bongo Movie kupata mimba of course na kujifungua pia, ikawa ni blessing nyingi sana, au vibana. Kumbuka orodha ni ndefu sana ya washikaji ambao always wako na watoto sasa hivi. Kumbuka miaka kadhaa iliyopita nyuma Gigy Money aliweza kufungua kwa wasichana ambao wapo kwenye industry ya kuimba, Amber Lulu akafuatiwa, lakini pia Elizabeth Michael ambaye alifunga ndoa ya kwanza kabisa kwa wasanii ya kuigiza, mpaka wameonyesha kwamba kuna watu unaweza kufanya hivi na ikawa blessing to bana. Lakini kumbuka for this time around Nandy akafanya vizuri sana Billnass. Ni ndoa ya kwanza ya wasanii ambayo imefanyika bwana, mpaka sasa hivi Nariri na mwenzake Aika wapo miaka na miaka, watoto wawili, lakini mpaka sasa hivi ndoa haijabahatika kuwa, japo wanapika na kupaka kwa miaka yote hiyo. Lakini acha nikwambie tu kwamba stories zinaendelea kwa sababu tu Nandy sasa hivi ana ujauzito. Pili wa Kitimtimu, mmoja wa washikaji waigizaji sana sasa hivi naye amebeba ujauzito. So kale kamwenendo kanaendelea kabisa kwamba inawezekana wadada wameamua sasa hivi kuingia kwenye uleaji rasmi. Kumbuka ndugu yetu Wolper bwana Mchaga ambaye alikuwa inasemekana ni mbishi sana kubeba ujauzito, kabeba ujauzito na kajifungua for this amount na ujauzito wa pili ambao wanategemea kupata mtoto wa pili ndani ya miaka miwili, watoto wawili. Ina flow eh? So kama ina flow basi inawezekana kama mshikaji ambao umechukua sasa hivi una mpango wa kumpa ujauzito msichana yote wa Bongo Movie, pambana kwa sababu Mungu kafungua milango kwao sasa hivi. Kutokea tamthilia ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi, na maanisha Jua Kali kwenye familia ya Mzee Moko ambaye ni profesa kwenye ile filamu. Of course kuna bidada ambaye aliteseka sana mapenzi mle. Nadhani kwenye maisha ya kawaida maybe Mungu kafungua milango kwake. Leo kusafiri mpaka Nigeria akimfuata mshikaji ambaye alikuwa anampenda sana, lakini baadaye akaja akatolewa nje. Ni story tu ambayo inaendelea kwenye filamu au tamthilia au series ya Jua Kali ambayo Godliver bana alisafiri mpaka Nigeria, akamfuata Vin Vinka, lakini baadaye akatolewa nje. Ilikuwa ni moja ya story ambayo ilikuwa ni nzuri sana, lakini for this time around ukimuona Quick Rocka ambavyo anampenda Mimos, unaweza kusema yeah, kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Ukuaji umekuwa mkubwa sana, lakini for this time around bana Godliver bana kavishwa pete ya uchumba kwa mara ya kwanza kabisa, hasa kupitia tamthilia ya Jua Kali, of course akitumia jina la Anna. Apiga hatua kubwa sana kwenye mahusiano yake baada ya kuvishwa pete ya uchumba na mpenzi wake. Hafla ya tukio hilo imehudhuriwa na familia na ndugu pamoja na watu wa karibu. Of course ilifanyika mwishoni mwa weekend iliyopita. Godliver ambaye ni mshindi wa tuzo ya mwigizaji bora wa mwaka 2021 katika kipengele katika video anaonekana akiwa mpiga goti huku akikubali kuvishwa pete ya uchumba, ambapo alikubali huku akitoa machozi ya furaha. You feel me? Mara mwisho kutoa machozi ya furaha ilikuwa ni lini? Au ndo yale yale machozi ambayo always mnakuwa mnalia na vitu kama hivyo hapo. Sema ni maisha inafanya, maisha inafanya, lakini endelea kuenjoy. Inawezekana nayo kama ni miongoni mwa watu ambao Mungu atabless mwaka huu, mtavishwa pete na maisha yataendelea. Mimi ni Swaiba Tanzania once again, endelea kuenjoy. Kurasa yangu wa Instagram Swaiba Tanzania, cheki hapo. Tuendelee kuenjoy zaidi maisha na muziki, muziki na maisha.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Endelea kuenjoy.